Anybody who made this outrageous, outlandish, creating despondency to the citizen of this country, he will have to retract and apologize to Kenyans in the world. And if he doesn't do that, whoever it is, if it is a senator, Billow Kerrow, because I think you are afraid to mention his name, then the law will take its course.
Ndilo tamko la waziri wa usalama wa ndani Jumatano jioni, akiwaonya wote waliohusika katika kutoa habari za kupotosha kuhusu kuwepo kwa kaburi la halaiki katika eneo la Rabia katika kaunti ya Mandera. Waliolengwa wakiwa seneta wa Mandera Billow Kerrow na wanahabari Mohamed Ali na Yasin Juma. Na hata kabla ya makataa ya saa 24 kukamilika, Seneta Billow Kerrow amewajibika na kutenda lisilobudi.
We regret, I want to tell Kenyans, we regret the anxiety that the report that we issued earlier that up to several graves have been found and there could be mass graves there of people who have been missing. But I want to once again reiterate that to the people of Kenya very clearly that we apologize for the information relating to the mass graves, because we've spent a lot of time, 2 days, to excavate all those graves that I think all the leaders here had identified, all the local leaders, including even the government officials, but we have not been able to find anybody.
Kufuatia kauli za awali kwamba palikuwepo na kaburi la halaiki, ufukuaji ulianzishwa. Na sawa na tangazo la awali kutoka kwa serikali kuwa hapakuwepo na kaburi la halaiki, viongozi wa Mandera akiwemo Gavana Ali Roba wamethibitisha kuwa ni mwanamke mmoja tu ndiye aliyeuawa.
We confirm that only the body of the deceased woman, Isnina Mohammed, whose body was recovered from that site 3 days ago, is the only one that has been found in that site. And we regret, I want to tell Kenyans, we regret the anxiety that the report that we issued earlier that up to several graves have been found and there could be mass.
It is regrettable and that due to information gap, a lot of anxiety has been created in the country and across the world over suspected mass graves. And I want to take this opportunity to thank the county leaders, both at the national and county level, who have very soberly worked together to try and ascertain that there are no mass graves as alleged initially.
Wakati huo huo, ziara yake kinara wa upinzani Raila Odinga katika kaunti ya Mandera imemkasirisha Gavana Ali Roba. Ingawa Raila alikutana na baadhi ya viongozi wakuu wa Mandera akiwemo Gavana Ali Roba na Seneta Billow Kerrow, saa chache baada ya mkutano katika afisi ya gavana, Roba alijitokeza katika hafla nyingine na kumkashifu Raila.
You cannot try to drive political advantage out of the miseries of others. Sisi tumeumia miaka miwili na nusu. Kulikuwa na wakati mzuri ndugu yetu Raila kuja kusema poleni. Kulikuwa na wakati mzuri ndugu yetu Raila kuja kusema baada ya bus attack, baada ya Kware workers attack, baada ya mimi maisha yangu kuathirika mara kadhaa, baada ya watu 14 kuuawa, baada ya walimu kutoroka na baada ya madaktari kutoroka. Kama mkubwa wa upinzani, wakati muhimu ilikuwa ni wakati huo yeye kuja kusema pole. Sasa wakati wa siasa umefika, ndio amesema msichana wetu ambaye ameuawa, ambayo tumeumia zaidi, amekuja kusema wacha akuje apige siasa.
Katika ziara yake, Raila aliitembelea familia ya mama aliyeuawa na mwili wake kupatikana ukiwa umezikwa.
Wanasema walionaua kwa upanga na wao vilevile watakufa kwa upanga. Ni kitendo cha kusikitisha, maanake ni jukumu ya serikali kulinda maisha na mali ya kila Mkenya.
Waziri wa usalama wa nchi Joseph Nkaissery amedokeza kuwa huenda mwanamke huyo aliuawa na wanamgambo wa Al-Shabaab. Ziara yake Raila haikuwa ya kutathmini usalama pekee, hata siasa ilikuwa kwenye ajenda yake, kwani kando na kuitembelea familia, Raila alifanya ziara ya kukagua mradi wa ujenzi wa ukuta kwenye mpaka wa Kenya na Somalia, kauli zake zikionekana kukejeli mradi huo. Baadaye Raila alialikwa katika bunge la kaunti ya Mandera na kuzungumza na wawakilishi wa wadi. Shadrack Miti, QTV.